Jina naitwa Nasir Kasim Tano, ni mkazi wa Dole, ni hapa hapa Zanzibar. Nashukuru Mungu, mimi nilikuwa niko mtaani, nilikuwa sina kazi, lakini tangu nikiwa hapa, hata watu wa mtaani mimi nikienda huwaga nashangaa kwamba kitu gani nafanya mimi. Tayari nilikuwa nishaanza kuvuta bangi, lakini nashukuru Mungu mimi tangu kuwa hapa haya mambo nimeepukana nayo kubwa. Nao uwezo kama mtu atanidhamini nipate eneo labda robo eka, alafu anipe mtaji, nao uwezo wa kujiendesha mimi mwenyewe.
Kwa majina naitwa Veronica Samuel Mng'ong'o, nimetokea Tanzania bara, mkoa wa Mbeya. Nimekuja hapa kwenye hii kampuni ya Vanilla tangia mwezi wa 4 na mpaka saizi nimefaidika sana. Nimefaidika, familia yangu nakizi mahitaji yao na mimi mwenyewe najikizi mahitaji yangu.
Naitwa Wema Rafael, ni mfanyakazi wa kampuni ya Vanilla Village Zanzibar. Mimi najihusisha na shughuli ndogo ndogo hapa, kulima, kupalilia. Japo mwanzo nilikuwa sijui, lakini sasa hivi nimejifunza kwamba kilimo ni biashara. Hata mimi mwenyewe nikitoka hapa naweza mwenyewe nikafanya mambo yangu vizuri huko, nikaweza kulima vitunguu, nikaweza mwenyewe kujiwekeza hapa hapa pia, kwa sababu nalipo mwisho wa mwezi, pesa hiyo hiyo inaweza kunimudu.
Naitwa Mohamed Mzee, natokea Dole, nipo katika kampuni ya Vanilla hii. Tunashukuru bosi anatulipa vizuri tu. Tangu naanza kufanya kazi napokea pesa vizuri tu, na natumia mwenyewe mahitaji yangu, mahitaji ya wazee wangu, kwa nipo zangu kama maskani. Tunashukuru Mungu pia sasa hivi nipo katika kampuni na napata mshahara. Sasa hivi nishaanza kutumia, yani kuipata angalau ile hela kubwa, yani naweza nikatumia sasa. Mwanzo nilikuwa sipati hela yangu ilikuwa 4,000, 5,000, 6,000.
Naitwa Twaha Mohamed Omari, ni meneja msaidizi katika kampuni ya Vanilla International Zanzibar. Hapa tumewaajiri wafanyakazi wa Zanzibari na kutokea bara. Tunafanya biashara hii ya kilimo au tunafanya hiki kilimo kwa wafanyakazi, wanajitahidi kweli kufanya kazi, wako vizuri Wazanzibari na wanajitahidi sana, ingawaje hapo awali tulikuwa tunaambiwa au tunasikia kwamba Wazanzibari hawezi kufanya kazi, sasa hivi wako juu na wanafanya kazi. Kiukweli kampuni yetu inaendelea, tunafanya huu mradi na bado tunazidi kuimarika. Sina imani kama kampuni tena itayumba, maana kwa sasa hivi matokeo ambayo tuliokuwa tunatarajia ni zaidi ya haya tunayoyapata. Mradi wetu unaendelea, vitunguu vishafikia muda wa kuvunwa na pamoja vanila vile zishaanza kutoa maua baadhi ya miche. Hivyo basi vile vile huwa tunapokea vibarua ambao tunaohitaji, na vile vile tumeajiri hapa wafanyakazi, lakini wananufaika kwa upande wao, wananufaika wengi wao wapo wanaonufaika, na wengi wao katika hao vibarua nao wapo wengi wanaonufaika vile vile.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.